Mtalaki na kuona uko katika maeneo ambayo majengo ama ujenzi wa barabara unaendelea nyuma yako katika maeneo ya Jomvu kule. Kuna nini kuhusiana na County 001?
Tuonana sana kamanda. Nasemaje? Utatuondoa?
Naam, asante sana Hassan. Ni kwamba ujenzi wa barabara ambayo inatoka katikati mwa jiji la Mombasa kuelekea katika maeneo ya Jomvu kwa sasa unaendelea, na jinsi unavyoona mita chache kutoka eneo hili basi ndio ujenzi huo unaendelea, na ndiposa nimeweza kuondoka kwenye kamera kwa haraka tu kutokana kwamba niweze kujiweka mahali pako sawa tu. Lakini barabara hii na ujenzi huu imeweza kuzua utata baina ya wakazi wa kaunti ya Mombasa, wafanya biashara ambao wanafanya biashara katika eneo hili la Sabasaba, eneo maarufu ambalo linatambulika sana. Lakini unavyoona kwenye runinga yako ni kwamba magari ambayo yanatoka katika kaunti ya Mombasa jijini kuelekea maeneo ya Jomvu na kaunti mbalimbali kikifika katika eneo hili la Sabasaba basi yanalazimika yale ambayo kuingia yaweza kutumia njia moja ya kutoka, na hilo limekuwa tatizo kubwa hususan nyakati za asubuhi na jioni ambapo magari mengi huweza kutoka katika kaunti ya Mombasa kuelekea katika maeneo ya Jomvu, Miritini, iwe pia ni maeneo ya Mikindani. Hii ndio barabara kuu ambayo wanaweza kutumia, pamoja na kwamba nyakati kama za sasa magari ambayo katika upande wangu wa kulia kule ni magari ambayo yanatoka katika maeneo ya Shanzu, ya Shimanzi na kuelekea katika bandari ya Mombasa kutumia barabara hii ya Sabasaba, na upande wa kulia pia ni magari ambayo yanaelekea katika eneo la pili ambalo ni eneo la kuelekea katika maeneo ya Nyali, na kama unaenda Malindi basi ndio unatumia barabara hii, haulazimiki kutumia kuingia jijini Mombasa hususan. Lakini hilo limeweza kuzua kero kutokana na kwamba usafiri umeweza kutatizwa. Matatu unazoziona hapo ni kwamba ni baadhi ya matatu zimeweza kulazimika kugeukia hapa na kurudi, haziwezi kuingia jijini sasa. Lakini hili limeweza kuzua sokomoko kutokana na kwamba baadhi ya wafanyabiashara wenye matatu ambao wako hapa wanasema kwamba biashara basi imekuwa ngumu kutokana na kwamba imeweza kufungwa, lakini wanakubali kwamba ni katika masuala ya maendeleo ambayo yameweza kuleta yameweza kufanyika, lakini wanasema kwamba ni vizuri kuweza kuleta maendeleo. Niko na mmoja wa wafanyabiashara hapa na kuona unauza barafu hizi, tueleze biashara imekuwa vipi?
Biashara ni noma sana mazee. Hata sielewi hapa sasa tufanye kazi gani? Si manispaa wala si nini. Ukishikwa mara ndio huyo wapelekwa na gari ambayo hata ina parastatal, si JK wala si nini.
Labda ujenzi wa hii barabara umeathiri vipi biashara yako wewe mwenyewe?
Biashara yangu imedidimika sana, kazi yenyewe ndio hii bana. Natafuta kazi mimi. Hapa nilipo natafuta kazi. Nikipata kazi utaniona na hizi barafu tena.
Labda tangu barabara hii ianze kujengwa wewe umeathirika kivipi?
Kipesa. Hata nyumba pia nimefungiwa ndugu yangu, nalala nje sasa. Wewe naja brother, tulia kidogo naja hapo. Shaona bana, kazi yenyewe ndio hii. Faida yake shilingi 2. Shaona bana. Naitwa pale na customer kidogo naja.
Nenda basi tupate mwenzako, sio wewe. Tuambie labda wewe kama mfanyabiashara unauza nini na umeathirika kivipi hapa eneo la Sabasaba?
Mimi nauza hii matunda inaitwa apple barabarani. Hii barabara tangu ilipoanza kufungwa imeathiri biashara zetu kabisa, sababu tulikuwa tunategemea ile mshikanisho wa magari hapa Sabasaba, lakini kufikia sasa gari sahi hakuna, gari zimebadilisha route. Kwa hivyo generally tumeathirika kibiashara. Ile sale tulikuwa tukiuza kwa siku sahi imepungua, imerudi chini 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 kabisa.
Lakini huoni ni mradi mzuri utaenda kuboresha kaunti ya Mombasa?
Ni mradi mzuri, lakini sasa kama sisi wafanyabiashara wadogo wadogo tumeathirika na huu mradi wa barabara, especially hapa Sabasaba, kwa sababu sio sisi tayari wauzaji matunda barabarani, hata wale wenye maduka hapa imeathiri pia. Vile siko nao karibu, lakini wangekuwa karibu pia nafikiri hao wangeeleza hivyo hivyo.
Alafu pia ungependa suluhu iwe ni vipi?
Suluhu ni tunaomba tu hawa makontrakta wa China hii barabara wafanye haraka ikamilike kwa wakati ambao unafaa, kwa sababu sisi wengine ni wazazi bwana. Lazima mtoto ukitoka kwako lazima uende na kitu nyumbani.
Asante sana. Labda tumpate majina yako, alafu wewe maoni yako ni yapi?
Kwa majina naitwa James. Mimi wanga ni agent wa hizi gari zinaitwa Chania. Na pia tunafurahia huu mradi wa hii ujenzi wa barabara, lakini pia tunaumia Pia wale abiria wanatoka hivi sehemu za Nairobi pia wanaumia. Ndio tunajaribu kama wanaweza fanya haraka wamalize mapema mapema, hali irudi ya kawaida. Hata pesa hakuna saa hii.
Labda tueleze, tupe taswira asubuhi na jioni, msongamano uko vipi?
Na msongamano pia kwa siku iko mingi. Pia gari zinapita ruti tofauti venye wanga zinaweza zipite, hazipiti. Unaona? Sasa mimi naishi Mshomoroni lakini nafanya kazi huku town. Nikija pia mpaka nizunguke hivi na njia ya majengo, badala nishukishwe mahali na hiyo time zangu pia zinaisha.
Naam, asante sana. Naam, nisemi tofauti kutoka kwa wakazi pamoja na wafanyabiashara katika eneo hili la Sabasaba. Na umuhimu wa eneo la Sabasaba ni kwamba ndio inaunganisha maeneo ya kutoka na kuingia jijini Mombasa, sawa na katikati mwa jiji la Mombasa. Ni muhimu sana kwa eneo hili, lakini wenyewe wanakubali kwamba mradi huu katika siku za baadaye utakwenda kuwafaidi wao, na inatoka katika katikati mwa jiji la Mombasa kuelekea maeneo ya Jomvu, alafu inashikana na ile barabara kuelekea mpaka Mariakani ambayo itagharimu Mkenya wa kawaida shilingi bilioni 6.1, na ni kilomita kama 7 hivi ambazo zinafanyia ukarabati. Na wanachosema wakazi ni kwamba hawafahamu ni kwa nini maeneo yote ya eneo hili kutoka hapa mpaka Jomvu, ukitoka hapa ukitika Makupa uelekee mpaka Changamwe kwenye mzunguko pale kuna ukarabati wa barabara hii, na wao wangependekeza kwamba endapo eneo hili lingetengenezwa alafu maeneo ya Changamwe yaendelee kufuata. Lakini utakapotoka jijini Mombasa utaona kwamba kutoka Sabasaba hadi Jomvu Miritini kuna ujenzi wa barabara unaendelea, na hilo basi limeweza kusababisha msongamano, na pia zile trela ambazo zinaingia katika kaunti ya Mombasa, hususan katika maeneo ya bandari ya Mombasa na yale mabohari ambayo yako karibu hapa, yao labda ndio yameweza kusababisha msongamano. Na jinsi unavyoona pia wenye wamiliki wa mikokoteni ambao wapo na biashara zao na vile biashara za tuktuk ambazo zimesheheni sana hapa, biashara ya tuktuk ni kubwa mno katikati mwa jiji la Mombasa, pia wao wameweza kuathirika, hususan kwa siku ya kawaida wao ndio hutegemewa sana kuweza kusafirisha wakazi wa kaunti ya Mombasa katikati mwa jiji la Mombasa, na hili pia limeweza kuwa kero kwao, na pia mapato wanasema yameweza kushuka kwa kiasi fulani, lakini wanachoomba ni kwamba wale ambao wanahusika na kandarasi hii ya barabara waweze kuharakisha basi ujenzi uweze kukamilika, na Wakenya wa kawaida iwapo utakuwa unakuja katika kaunti ya Mombasa uweze kuingia raha mustarehe tu na kuweza kufanya shughuli zako na kukamilisha na kisha basi kuondoka.